Ukingali unaketi, tunasimamaka wakati tunasoma neno la Mungu mahali hapa. Ninasoma kwa jina la Yesu Kristo. Mkuje kwangu ninyi wote
Njoni kwangu nyote
mnaosumbuka na kulemewa na mizigo mizito,
wale wanaosumbuka na wanaolemewa na mizigo mizito,
nami nitawapumzisha.
mimi nipo tayari kuwapumzisha
Mkikubali kuongozwa nami,
mkikubali kuongozwa nami.
kama vile ng'ombe dume anayefungwa nira.
Twende polepole. Kitakachotuma mnapumzishwa si sababu mlifika, lakini kitakachotuma mnapumzishwa ni makubaliano na kukubali kuongozwa na mimi. Mkikatala kuongozwa nami hamwezi kupumzishwa. Kwa tafsiri nyingine, uende kwa Luka sura zake, unaweza keti sura zake. Oh, thank you Holy Spirit. 13 bado kusoma jana,
Luka 13.
ndio 48.
Luka 13 18, 48.
Ndio
Luka, Injili ya Luka sura zake za 13 ule mstari wa 48.
umepata
Hapa
mstari wake wa 4, soma nami. Nasoma hapa kitabu cha Mwanzo sura zake za 9 mstari wake wa 6. Biblia yangu nasema hivi, nasoma kwa jina la Yesu. Atakayemwanga damu ya mwanadamu, narudilia, atakayemwanga damu ya mwanadamu, damu yake huyo itamwangwa na mwanadamu, haitamwangwa na Mungu, lakini damu yake itamwangwa na mwanadamu. Maana kwa mfano wake Mungu alimfanya mwanadamu. Maana kwa mfano wake Mungu alimfanya mwanadamu.
Luka sura zake za 6 mzee, 46, 48.
6 ni pale, soma pale,
Njoo hapo kabisa. Luka sura zake za 6 mstari wa 48.
ndio.
Ninausoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Anafananishwa na mtu aliyejenga nyumba akiichimbia msingi chini sana mpaka kwenye jiwe.
Mtu yule asiyesikia sauti yangu ninamfananisha na mtu aliyejenga nyumba yake. Akafanya nini?
Mtu yule aliyejenga nyumba akaichimbia msingi chini
Akachimba misingi chini
sana mpaka kwenye jiwe
mpaka kwenye jiwe na akajenga pale.
na kuijenga pale. Mvua kubwa iliponyesha,
Mvua kubwa iliponyesha,
mto ukajaa na maji
mji ukajaa na maji,
yakashambulia nyumba ile,
yalishambulia ile nyumba,
lakini hayakuweza kuitikisa
lakini ile nyumba haikutikisika, sababu misingi ya ile nyumba inaanza kwa jiwe.
kwa sababu ilikuwa imejengwa vizuri.
Ndio.
Lakini yule anayesikia maneno yangu
Lakini yule anayesikia maneno yangu
pasipo kuyashika
pasipo kuyashika
anafananishwa na mtu
anafananishwa na mtu aliyejenga nyumba juu ya udongo
aliyejenga nyumba juu ya udongo bila kuchimba msingi.
bila kuchimba misingi. Nini itatokea?
Maji kutoka mto yakaishambulia,
Maji yaliyotoka katika mito yakashambulia ile nyumba, mara moja ile nyumba ikaanguka na ikabomoka kabisa.
na mara moja ikaanguka na kubomoka kabisa.
Nyumba ile haikubaki, sababu iliposhambuliwa haikukuwa na misingi, na misingi ilipokosekana, nyumba ile iliposhambuliwa na zoruba, maji iliipeleka na kuonekana kwa ile nyumba haikuonekana tena. Somo ambayo Bwana ameweka kwa moyo wangu muda wa siku ambazo Mungu atanisimamisha kuihubiri ni somo ambayo inasema ne subis plus, usilemewe tena. Nisaidie salimu watu watano, waambie neno la Bwana limekuja kwako likisema usilemewe tena. Unamsalimu kama vile hauamini.
Tingiza vizuri, mwambie hakuna korona hapa. Bwana amesema usilemewe tena. Na kama unaamini hutalemewa tena, nisaidie na makofi mazuri kwa Kristo. Kwa tafsiri ya neno kulemewa, tafsiri ya kwanza ni kama ujumbe ambao Mungu ameleta kwako magharibi ya leo. Na Bwana hakunituma juu ya watu wote, lakini Bwana amenituma juu ya watu walio na imani. Ni wale ambao Bwana amesema nao ya kwamba leo ni mwisho wa kulemewa. Kile ambacho utasikia kitakuimbia muujiza ukikiamini. Sitatoka hapa na Bwana hajanitua mizigo. Ongeza makofi mazuri kwa Yesu. Ile makofi huko unapiga iko chini, ongeza vigelegele zaidi ya pale. Ile mizigo iliyokulemea miaka, Mungu aliyeniita ataitua maisha milele. Ile machozi uliyomwaga miaka, Bwana iko naitua magharibi ya leo. Hujanielewa. Ile mizigo ya upangai, Bwana amenituma nikuambie kwamba leo ni mwisho katika jina. Sikukuja kuhubiri watu ambao walikuja kutizama Apôtre David ni wa namna gani. Njoo mie huyu. Nilikuja kuhubiri watu ambao wana imani ya kuamini leo nimefika hapa, sitatoka jinsi niliingia. Biblia inasema hakuna mtu aliyekuja mpresence ya Mungu akarudia jinsi alikuja. Wote waliokuja wana mizigo, walituiwa mizigo. Na ninataka nitafsiri maneno haya mbele niingie kindani. Tulianza huko mwanzo, siku ya pili nilisema maneno mengi ambayo siwezi weza kurudilia leo, lakini leo ninaanzia hapa ambapo Roho ananipeleka ili nipate muda wa maombezi, sababu nataka utoke mbele hapa leo, lakini utoke na umekamilisha ya kwamba kuna jambo limebadilika kwa maisha yako. Sema ndio. Sema ndio. Sema ndio. 80% sema ndio. 90% sema ndio. 100% sema ndio. Biblia inasema hivi kwa kitabu cha Mathayo, Yesu anaelekeza neno, njooni kwangu nyote. Hakusema Mushi wala Mrega, hakusema awe mzungu wala mweusi. Hapa Yesu hakujielekeza tu kwa Israeli. Fuatilia masemi yake vizuri, anasema hivi, njooni kwangu nyote. Siseme mweusi, siseme mzungu, siseme Israeli wala mataifa, nyote. Aina gani ya watu? Aina ya watakaokuja kwangu ni wale wanaolemewa na kusumbukiwa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Nitege sikio vizuri. Maana yake aliko ni kwa wote, wote wanaalikwa walio na mizigo, lakini watakaopumzishwa ni wanaolemewa. Kama tatizo uko nayo haikulemee, hutapumzishwa. Lakini watakaopumzishwa ni wale mzigo umelemewa. Kama seliba haiyakulemea, Yesu atakutua nayo. Kama shomaje haiyakuchokesha, watujibu sababu tunalia, lakini Mungu anatujibu sababu anaona mioyo yetu inahitaji. Tuko sawa? Usitohitaji, Mungu hawezi kupa nacho. Alimuona Bartimayo ni kipofu, lakini alimwambia wataka nikufanyie mtendee. Fanya mkono wako. Watu ambao watatoka na suluhisho ya matatizo hapa ni wale walio na matatizo inayowalemea. Mtu ambaye analemewa anahitaji msaada, na akihitaji msaada lazima asaidiwe. Ninataka watu ambao wanalemewa wa manifeste, fanya mkono hivi. Kama una maisha yanakulemea, umelemewa na upangai, umelemewa na madeni, umelemewa na kupigwa na mwanaume, umelemewa na madeception, weka mkono juu, sema Baba, nimelemewa. Ndio Na Mungu aliyeniita akuone. Aseme Ongeza makofi kwa Yesu.
Aliko ni kwa wale wanaolemewa, aseme nitawapumzisha na nitawapatia mzigo wangu
ulio rahisi. Mungu akurahisishie maisha kwanza leo. Wewe mwenye kukula ilikuwa nakuwa difficulté,
na kuombea urahisi wa maisha. Wewe mwenye kuvala ilikuwa nakuwa problem, ninakuombea urahisi wa maisha. Maisha yako yaanze kuwa rahisi kwa jina la Yesu. Ukiomba upewe kwa jina la Yesu. Ukihitaji upate kwa jina la Yesu. Kule kutagonga milango ufunguliwe kwa jina la Yesu. Hujanielewa, natabiria mtu mmoja magharibi ya leo ya kwamba ile iliyokuwa magumu kwako itageuka rahisi. Haujanielewa? Ile nyumba iliyokuwa mchungu kwako itageuka unyumba wa furaha. Hujanielewa? Ile maisha ya kuchuruza na huko unatepanda na voisin, ifo peleke vitu mubutike ya voisin tu wauze vitu yako, leo inaisha. Pokea mzigo ulio rahisi kwa uwezo wa jina la Yesu. Weka mkono juu, sema ndio.
Wanaolemewa nitawapumzisha. Nini inalemea mwanadamu? Na nilisema hatua ya kwanza siku ile ya pili,
nikasema kitu cha kwanza kinalemea mwanadamu ni
mazingira. Sema mazingira.
Na nilitafsiri namna gani mazingira inaweza kumlemea mwanadamu, sababu ukiishi kwa mazingira mbaya lazima maisha yako iwe mabaya. Na nilisema kila quartier iko na démon yake, na kila quartier iko na esprit yake, na kila avenue iko na esprit yake, na kila ville iko na esprit yake, na kila province iko na esprit yake. Kuna mahala unaweza ishi pale ndio kunakuwa source ya mateso yako na magumu yako. Kuna watu waliwako hapa washakata kamba za kijamaa, ashakata laana ya kijamaa, lakini esprit ya quartier hayaikataka. Vile uko naona wa nyumba kumi
kwa ulimwengu wa mwili,
ndio vile kwa ulimwengu wa roho pia
kuko maisha ya maagenti wa shetani.
Na ile maagenti ya shetani inaumba tabia mkila quartier.
Unafuata vizuri?
Nikasema mfano wa Delab, nikasema hii quartier tena pale barabara, roho inayotawala pale
ni roho ya tamaa. Tuko sawa sawa?
Utakutana wabinti wako yuluyulu, roho zao ziko animées na uasherati.
Kamata ile barabara yote utakutana nganda, alimentation, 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 nganda, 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 alimentation, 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 nganda, nganda, nganda.
Ni esprit inatawala pale. Ukitafuta quartier yenye wamwizi wanaikala ndani, Goma utaipata.
Wapi? Ilele. Bukavu ni kwa essence.
Ni maesprit zinaumba tabia mu watu, ni roho zinatawala ile quartier. Jana nikasema kwa radio ya kwamba kuna watu ambao niliombea nyumba moja, ile nyumba mlikuwa géant ya mwanamke ule alikuwa mfu, alikufaka zamani, miaka na miaka inapita, lakini mzimu ilikuwa haikufe, mzimu ilikuwa inabakia pale. Na wakati mtu aliuza ile parcelle akajenga nyumba, géant
ikamchomokea ikamwambia, hii ni parcelle yangu, unajenga hapa miaka ilikuwa hautaikala mwenyewe.
Akauzisha parcelle mtu mwingine, tena ikamwambia hautatoka hapa. Mpaka mtu wa saba wa munane akauza parcelle, lakini roho yenye iko pale
haitoke. Na nikasema kwa redio ya kwamba kuna watu wanaishi nyumba kama zile, ni nyumba yenye géant pale ni incompréhension. Njoo unaingia na bwana mquartier, mlikuwa nasikilizana na mume wako. Mais depuis mlihamia mquartier fulani, incompréhension inaanza. Mnaanza anzia kupanya. Unashukuru mbona ile panya sadi imetokea huko nenda ukasema no, no, uliona mbaya ilitokea huku ikaenda huku. Sio unaniona mbaya kweli wa chimani. Ilitoka huku ikaenda huku. Mimi ndio naita mlevi unaniuzia pombe, ilitoka huku ikaenda huku.
Na mnaanza mangumi.
Pale ilitoka huko.
Mnaweza anzia kukopo ya mai, mnaweza anzia kumwiko, kuko maquartier ziko animé na esprit ya polygamie.
Ziko Goma. Utakutana yuko na deuxième bureau, ule deuxième bureau, ule troisième bureau, ule deuxième bureau.
Siko kuna ingine maquartier Goma ziko animé na esprit
ya pauvreté. Katoi kwetu. Mshona nyumba 5 niveau kwetu. Watu wa Katoi tuseme amen. Mshakaiona? Banque gani iko Katoi? Watache Katoi, commune de Karisimbi. Banque gani iko commune de Karisimbi? Zote ziko kule de Goma. Esprit ya pauvreté. Biblia aseme maana mtu anaikala ndipo akiba yake. Maana mtu analala ndipo akiba yake inafanya nini? Inalala. Leo unalala commune de Karisimbi, akiba yako commune de Goma. Ndio ya hapo nakwambia siwezi lala nyumba moja na Frank.
roho
Ifo ziishe tu.
Kuko maquartier Goma ziko animé na kumwanga damu. Ile quartier mwezi haiwezi pita.
Hapakuwa watu. Wapi? Ndosho. Buene. Majengo. Nasema bongo kweli? Mshasikia kubele shele? Mwofisi? Rarement.
Ni esprit zinatawala quartier na zinalemea watu wanaoishi pale. Bwana amenituma nikuambie kwamba wewe atakugeuza mwali wa moto. Kile kutaweka miguu yako, roho inayotawala pale itakimbia pale. Hii ni muda yenye hatutakimbia wachawi, lakini wachawi watatukimbia. Nasema hii ni muda yenye walozi watakimbia maisha yako by force. Wapende wasipopenda, wataanza kuona kama moto. Ukianza sikia mtu anakuuliza mbona hauonekanake tena, mwambie niko tu, lakini Bwana amenifanya miali ya moto. Acha nikueleze ya kwamba watakuja kwa njia moja, lakini watarudi kwa njia saba. Za moto wa Bwana utawaka juu yako mpaka ule mlozi wa jamaa hataweza kuona tena. Simama useme ndio.
Keti kwa nafasi. Rusha makofi mazuri kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ongeza makofi mazuri ingali chini.
Ile makofi ingali chini sana, ongeza makofi. Ongeza vigelegele. Yesu anasema hivi, nitege sikio vizuri tafsiri yako. Yesu anasema kama mtu akijenga nyumba yake juu ya mwamba, anachimba ile mwamba, anaweka misingi ya ile nyumba ndani ya mwamba, hata zoruba ikikuja haiwezi kutingiza ile nyumba, sababu misingi ya ile nyumba iko kwa mwamba. Nikitafsiri vizuri maneno yale, mwamba ni picha ya Yesu. Sema Yesu. Yesu ndiye mwamba, mtu ambaye maisha yake ameweka misingi ndani ya damu ya Yesu, hata bulozi ya kila aina inafanyika maisha yake haiwezi kumuweza, sababu misingi yake haiko mfamie, haiko mkabila yake, haiko kwenye alizaliwaka, haiko mvilaje yake, lakini misingi yake imekuwa ndani ya uwezo wa damu ya Yesu.
Andika vizuri, fanya mkono wako hivi. Sasa nitake sikio kwa tafsiri vizuri.
C'est possible mtu akuwe yule ya mwamba na hajajenga misingi ndani ya mwamba.
Wangapi wanaamini?
C'est possible ukuwe ndani ya Yesu na haujajenga misingi ndani ya Yesu. Daudi anaitafsiri vizuri, anasema ikiwa misingi imeharibika, mwenye haki atafanya, hata awe mwombaji, hata awe mwimbaji, hata awe Mkristo, kama misingi imeharibika, hana jambo la kufanya, sababu misingi iliharibika.
Kuna watu wako ndani ya Yesu miaka na madhabahu ya kwao ndio ingali na murekano.
Yesu anamtafutaka, anamwangalia ngali kumisingi ya village. Tuko namuona mu film esprit yake ngali mu village. Nilikwambia siku moja unaweza tosha mtu Masisi unamleta Goma, amekutosha Masisi mkichwa mpaka Mungu. Fanya mkono wako hivi. C'est possible utoshe mtu Muzambi, amekutosha misingi ya pombe miyeye mpaka Yesu. Haleluya. Ongeza amina ya juu. Unaweza tosha mtu ndani ya boîte de nuit, mekutosha boîte de nuit mkichwa mpaka Mungu.
Misingi iliyo kwa maisha yake ni misingi ya boîte de nuit. Misingi iliyo kwa maisha yake ni misingi ya mahangaiko. Misingi iliyo kwa maisha yake ni kutokuikala fasi moja. Kwa hiyo Mungu akikupatia ndoa na haya kupatia stabilite, kesho utatoka ndani ya ile ndoa tu, misingi itakureklame utoke ndani. Ndio maana mbele Bwana apatie binti zangu ndoa, naomba kwanza Bwana wajengee misingi ndani ya damu ya Yesu, ili maisha yao ikikuwa na misingi, lazima ndoa ikifika watachunga ndoa.
Kama umepata comprehension kidogo mwako, unasema mimi naenda kwetu, mimi naenda kwetu. Maana yake wewe hauyatoka kwenu, ni mwili ilitokaka, ni esprit ingali kwenu.
Parce mtu mwenye ametoka kwao,
Culture africaine nasema ya kwamba kitanda yake imefanya nini? Imevunjika.
Maanake misingi yake imevunjika, hasa ameenda jenga misingi mipya. Sasa ukiona huko ndani ya ndoa unasema
mimi naenda kwetu, mimi naenda kwetu, maana yake wewe uko sisi.
Mbele Mungu akupe kazi, akujengee kwanza misingi ya kuchunga ile kazi. Hapa Birere kuko misingi ya kila aina.
Kuko misingi ya Buholu, kuko misingi ya Ijwi, kuko misingi ya pori, kuko misingi ya kila aina. Kila mtu ana irizi yake, amejenga madhabahu yenye inaweza kumfanya achuruze vizuri ili aendelee. Wewe unakuja na Ukristo yako, nimeokoka na furaha, oh Yesu, bariki kazi ya mikono yangu. Unachuruza miaka na uko pale pale kwa ile capital. Mevoisin hapa leo alianza na capital ya 500, kesho amekuwa mjini, kesho yake 1 million. Unajiuliza, mimi naombaka Mungu wala siombake?
Kumbe jamaa iko na misingi ya Buholu, wala iko na misingi ya Ijwi, wala ya Kanyaruchinya, lakini wewe hauna misingi ndani ya ule Yesu unayemuomba. Na usipojenga misingi ndani ya Yesu unayemuomba, utaendelea kuomba miaka. Na Daudi atakuambia ndani ya Psaume chapitre 11 le troisième verset, kama misingi imeharibika, hata uchuruze hautafaidika, hauna cha kufanya. Inaomba ujenge kwanza misingi ndani ya mwamba ambaye ni Yesu. Wangapi watajenga misingi mipya? Waweke mkono juu, sema Baba, niko tayari kujenga misingi mipya. Sema kwa sauti, Baba, niko tayari kujenga misingi mipya.
Mmoja aseme amen. Na wamama mlio hapa, kwa jina la Yesu, mnajenga misingi ya ndoa zenu. Bwana akikuambia uende, mwambie wewe utaenda, mie nishatoka, nishafika.
Sina kwa kwenda tena. Mtu mmoja afanye mkono wako hivi, ongeza vigelegele kwa Yesu zaidi ya pale.
Ile ilikuwa somo yetu ya siku ya pili, na Mungu alisema na alifungua maisha ya watu, na leo tuna deliverance kubwa juu ya hiyo point. Lakini somo ya leo nitaanza kusema juu ya vitu vinavyolemea watu. Aina yake ya pili ni malalamiko ya damu. Salimia jirani yako, mwambie kinacholemea mwanadamu cha pili ni malalamiko ya damu. Tingiza vizuri, utanielewa pale mbele.
Kinacholemea mwanadamu ni malalamiko ya damu. Damu inapolalamika
inageuka mzigo. Utaniuliza namna gani?
Kwa historia ya maandiko utasoma vizuri Biblia. Wakati ambapo Kaina kwa kitabu cha Mathayo sura 4 alipomuua ndugu yake, Biblia yangu inasema ya kwamba damu ya Abeli ilipofika kwa udongo, Abeli amekata pumzi, damu yake katika udongo ikatoa sauti. Sauti ile ikavuka sauti ya watu walio wazima, mpaka ile sauti ikafikia Mungu.
Tuko sawa sawa?
Watu waliokuwa wanaishi, sauti yao ikafunikwa na sauti ya kulalamika kwa damu, mpaka ile sauti ikafikia Mungu. Na sauti ilipofikia Mungu, nini ilitokea? Mungu Wa damu peke yake. Kuko mtu mmoja tu mjamaa aliuwaka mtu bila hatia, familia yote ikalaaniwa. Tu damu inayomwangika bila hatia, ile damu inazalaka madhara kwa ile udongo iliyomwangika yako. Madhara ya pili ya damu iliyomwangika inazala madhara kwa wale watu wanaoishi kwa hiyo udongo. Kisha inazala madhara kwa wale watu wa jamaa ya ule mtu aliyemwanga damu.
Madhara matatu.
Nimesema madhara ya kwanza ni kwa ile udongo ambayo ilipokea ile damu, inapata madhara. Madhara ya pili ni kwa wale watu wanaoishi juu ya ile udongo iliyomwagika yako damu. Na madhara ya tatu ni kwa ule mtu na jamaa yake aliyemwanga damu. Laana inaenda mpaka kizazi na kizazi. Na wengi leo wanalia, Mungu Bwana unikumbuke. Mungu anaangalia ndani ya ADN yako muko damu ya laana. Sasa unasema mbona siyaua mtu? Dada moja anakia niona kubiroja mwambia dada, mbona unayana damu? Unayana damu. Unayana damu.
Akaambia baba, sijawahi tosha mimba. Niliolewa na mwanaume mmoja.
Tulipoingia ndani ya maombi,
Mungu akaniambia ita bwanake. Tulipoita bwanake, Bwana akatuambia kwamba ule bwana alitoshaka mimba kenda mbele ya wewe fi.
Si anakuingia munyumba, anaingia muagano asiyejua. Malalamiko ya damu inamlemea. Maisha ya ule binti ikakuwa ya machozi. Alitafuta mtoto miaka hakumpata, hajua tatizo ni nini. Tulipoomba
Mungu akasema tatizo haiko ingine, malalamiko ya damu inalalamika. Wewe mbona tusema Yesu nisaidie. Na ni tatizo ya watu wengi wengi wengi. Nishitafsiri vizuri. Sura zake za 9 samahani, mstari wake ule wa 6, Biblia inasema hivi: atakayemwaga damu ya mwanadamu, damu yake nayo itafanya nini? Itamwagika.
Laana ya kwanza ni kwa yule mtu aliyemwaga damu na damu ya ndugu zake. Kama mtu alimwaga damu isiyokuwa na hatia, ile jamaa yake mara moja, Biblia inasema hapa, wataanza kumwangika damu, nao watamwangiwa damu na wanadamu wengine. Kusema na wanadamu wengine ni nini?
Mungu anaweza ona unataka kufa, Mungu anasema ule mlozi akuue tu, ndugu yako fulani damu yenu ishamwaga damu, baba yako wala tate yako walimwagaka damu, kufa ni kizazi kilicholaaniwa. Sababu Biblia inasema laana inaenda mpaka kizazi cha ngapi? Cha nne. Sasa inawezekana aliyemwaga damu ni kizazi cha kwanza, wewe kizazi cha tatu wala cha pili. Laana ile inakutembelea bila wewe kujua. Umezaliwa, kumbe tate yako alimwaga damu juu akuwe milionea, wala shangazi alimwaga damu juu akuwe tajiri. Unaanguka ndani ya ile ambiskade bila kujua. Wewe haujue siri za tate. Na kitu kimoja Mungu alitufunika ambacho tusione ni kutokusoma mioyo ya wengine. Unaweza una tate ni Mkristo msebeka wala msebake wala Mkatoliki, unasema tate yangu alikuwa Mkristo sana,
kumbe nyuma siri zilizo kwa roho yake alimwaga damu isiyokuwa na hatia bila wewe kujua. Na ile damu inaendelea kufuatilia familia yako. Unakuwa unakutana mnakufa tu vifo ya ghafla mfamilia. Mtu aligonjwa kichwa akakufa, alitembelea moto akafanya aksida, shele wa fenta wa keraseka akakufa. Mimi nakataa ile kwa maisha yako, mimi nakataa ile kwa maisha yako, ninaikataa kwa maisha yako. Naongea na watu wengi, nakataa ile kwa maisha yako. Nasema katika jina la Yesu, nakataa ile kwa maisha yako. Malalamiko ya damu isikufuatilie kwa jina la Yesu. Simama, sema naikataa. Pandisha imani, sema naikataa, naikataa, naikataa. Malalamiko ya damu naikataa.
Keti kwa nafasi yako. Ndio unakutana miaka na miaka familia hali moja ndio inawaka watu njaa. Kumbe ni malalamiko ya damu kulalamika. Nimesema tafsiri ya pili, damu inayomwagika bila hatia inaleta madhara kwa ile ardhi. Na ukisoma kitabu cha Joshua sura zake za 6, Biblia yangu inasema wakati Joshua alimaliza kuangamiza watu wa Yeriko, akasema mtu asiishi tena wapi?
Asiishi Yeriko.
Yeriko imekunya damu. Inawezekana juu ya dhambi ya watu watano wa sita, imekunya damu ya watu isiyokuwa na hatia. Kwa hiyo mtu asiishi tena Yeriko. Na akasema hivi, atakayeishi Yeriko, damu ya mzaliwa wake wa kwanza. Soma vizuri Joshua sura 6 mstari wa 12 pale nasema vizuri. Asema damu ya mzaliwa wake wa kwanza ya yule mtu atakayeishi Yeriko, damu yake itamwagika. Na mzaliwa wake wa mwisho naye damu yake itamwagika. So kuna damu inayolalamika Yeriko, na ile damu ikilalamika itaomba damu nyingine. Kwa hiyo kusudi uishi Yeriko, lazima ukubali mzaliwa wa kwanza akufe.
Tuko sawa sawa? Kuna mtu ananifuata vizuri?
Kwa kuna mazingira mtu hawezi ishi hapo, juu ni mazingira iliyolaaniwa. Na kama ile laana haijatoka ile nafasi, ukienda ikala kwa ile nafasi bila uwezo wa damu ya Yesu, unaweza stuka, unaanza pata magonjwa yasiyojulikana.
Na unaweza sema voisin ameniloga, kumbe haiko voisin.
Ni maesprit géant.
Sio kama mtumishi wa Mungu huku mbele.
Ni maesprit géant sasa zimetawala maisha yako. Ziko nasema huyu mtu
hawezi kuishi, hawezi kupata amani. Banaomba magonjwa isiyokuwa na aina. Ile magonjwa ni juu ikuue, Mungu anasema hautakufa, anataka protection kidogo. Magonjwa yanaisha, unakuwa unaombea magonjwa yanaisha. Na kesho tena magonjwa inalamuka kwa mtoto mwingine, kesho yake mtoto mwingine. Unajiuliza problemu ni nini? Kumbe ile magonjwa haiko ya kawaida, ni malalamiko ya damu iko kwa ardhi unaishi bila kujua.
Ile damu inasema, inaposema inaomba damu. Kuruta yetu ya Katoi hapa kukilima, kila mara accident iko pale. Ukiuliza watu wa Ndosho watakuambia kwa hiyo mlima kumteremko hivi ni pale kuna mwangikaka damu isiyokuwa na hatia. Kwa sababu gani? Sasa kuna damu iliyomwagika pale isiyokuwa na hatia. Hasa ile damu inalomba damu
nyingine. Ndio maana Yesu anasema, akamwambia Musa, Mungu akamwambia Musa, kila mahala mtaweka miguu yenu mtafanya nini?
Mpata kazi. Kuna mtu atafanya utakaso kati yake ya nyumba unayoishi na alifanya mkono wako hivi. Mtu mmoja aseme amena. Ongeza amena ya juu. Ongeza amena ya juu. Na ile laana inatembea. Ndio unakutana magonjwa yaishake mnyumba. Problema inatokea wapi? Damu iliyomwagika inalomba damu nyingine. Pourquoi insécurité haishi Katoi? Problème haiko polisi. Problème ni esprit
spirituel yenye kunatembea Katoi. Pourquoi watu iko na roho ya moto moto kuwakawaka mashengo? Mashengo mbele ilikuwa makaburi, uliza watu watakueleza. Nasema bongo? Makaburi.
Roho za kuwaka ziko ndani yao. Hakuna mahusiano kati ya wafu na wazima. Kwa hiyo ukikaa mwa ile quartier na haujamimina damu ya Yesu, lazima madhara ya esprit géant ya ile quartier kuambie hapo unapoishi pana madhabahu ya damu iliyomwagika na iko na lomba damu. Ukiishi hapa lazima ulipe.
Asante Roho Mtakatifu. Nataka tuanze maombezi mbele ya wakati, na ninaamini Mungu atakudhihirisha. Nini? Nataka unisomee hapa Papa Delphine malizie. Nini inaweza kuondoa malalamiko ya damu kwa maisha yako? Pierre chapitre 1 verset 19. Karibu. Nini inaweza kuondoa malalamiko ya damu kwa maisha yako? Na hapa tunatafuta kuingia kwa maombezi makubwa. Kuna mtu amefunuliwa kitu leo, fanya mkono. Kwa vingine vyako unaishi haiko hata wewe. Uko innocent vile vitu. Nimekuangukia tu ghafla.
Jésus.
Nisomee.
Petro
Petro sura zake za kwanza mstari wake wa 19. Biblia yako inasema nini?
Wa kwanza, wa pili.
Petro wa kwanza Sura yake ya kwanza.
Sura yake ya kwanza.
Ndio.
Mstari wa 10 Na kenda.
Na kenda.
Barua ya kwanza ya Petro mstari wa kwanza, sura ya kwanza, samani, mstari wa 19. Ninausoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Lakini mlikombolewa kwa njia ya damu.
Lakini mlikombolewa kwa njia ya nini?
Ya damu.
Fanya mkono wako hivi. Fanya mkono wako hivi. Pandisha mkono wako tena kidogo. Mrushie Yesu makofi mazuri. Mrushie Yesu makofi.
Lakini mlikombolewa kwa njia ya damu
yenye bei kali.
Yenye bei kali, sema bei kali.
Bei kali ya Kristo.
Ya Kristo. Ndio.
Aliyekuwa kama kondoo
Aliyekuwa kama kondoo asiyekuwa na kilema Wala uchafu.
asiyekuwa na kilema wala uchafu. Yeye ndiye aliyechaguliwa na Mungu.
Yeye ndiye aliyechaguliwa na nani?
Na Mungu.
Ndio.
Mbele ya kuumbwa kwa dunia.
Mbele ya kuumba kwa dunia.
Na alifufuliwa kwa ajili yenu.
Na alifufuliwa kwa ajili yenu. Amen.
Amen.
Ongeza makofi kwa neno la Bwana.
Mlikombolewa kwa damu ya bei kali. Acha nimweleze mtu mmoja anayenifuata jioni ya leo ya kwamba damu iliyomwangika mahala unaishi, damu waliomwaga ili wafunge maisha yako, damu iliyomwangika pale ambapo unaweka kichwa yako, wala yule mtu aliyemwaga damu ndani ya jamaa yako hakumwaga damu iliyo na uwezo kushinda damu ya Yesu. Damu ya Yesu iko na uwezo kuliko damu yote inayolalamika nyuma ya jamaa yako. Acha nimwambie mtu mmoja ya kwamba damu ya Yesu iko na uwezo kuliko damu hata ya Abeli, iko na uwezo kuliko hata damu ya Abeli. Na jioni ya leo tutamimina damu ya Yesu kwa ile ardhi unayoishi yako, ili ifute kila malalamiko ya damu inayokufuatilia. Sema ndio.
Amen hapo ingali chini. Ile amen haifanani Mungu yuko nakuambia.
Tuko na mimina damu ya Yesu mwa ile nyumba. Kama kuna ulozi, kuko mizimu inatawala ile nyumba juu ya watu waliomwaga damu, tutatakasa pale kwa damu ya Yesu. Kama kuna madawa waliotupa kwa nyumba yako, tuko na mimina damu ya Yesu pale ili iliongoze ile ulozi. Simama useme ndio.
Nataka tuingie katika maombezi makubwa, lakini mtege sikio. Hapa kuna tofauti kidogo. Kuna watu wanaishi ni wa innocent, ni malédiction. Damu ilimwangika isiyokuwa na hatia, yeye hakukuwaka na hakuparticipate. Na huko watu waliomwaga damu hiyo, ile ni kaa yenye inaomba upite kwa ofisi kwa njia tofauti. Kuna kumwaga damu mkule kutoa mimba, na kama huko humu unapoomba omba ndio, lakini kesho fika kwa ofisi mbele ya ibada ili upate maelekezo, laana ili itoke kwa maisha yako. Haleluya. Fanya mkono kwa hivi. Kuna wengine walimwaga damu kwa nia, ulionyesha mtu kisu. Biblia inasema hivi, anayeonyesha kisu jirani yake amefanya nini? Ameua. Na sio Petro aliongea wala Paulo, ni Yesu.
Ukionyesha mtu kisu
Wala ukiwa na nia ya kuua, umeua. Kuna mtu mwingine aliparticipe kwa réunion ya kuua mtu wala ya kutosha mimba, na wewe uko muuaji. Na kama uko humu, mengi utaomba, utazunguruka makanisa, deliverance hautaipataka kama hauyafuata maneno Mungu anakuongoza leo sasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Waroma sura 8 nasema walio ndani ya Yesu hawako tena chini ya sheria, lakini wamekuwa chini ya neema.
Ukiamini saa hizi damu ya Yesu ina uwezo, sheria yote iliyowekwa juu ya
maisha yako itavunjika. Mtu mmoja aseme amen. Amen. Ongeza amina ya juu. Mbele tuingie katika maombezi na kupa ushuhuda kwa miniti 3. Ushuhuda ni huu. Jamaa mmoja akauza parcelle côté ya makaburi ya pale Kasubi. Mama yangu mzazi ndio anaweza kukajua. Kasubi ni Uganda, kwa makaburi ya mamwami yote. Alipouza parcelle pale akajenga nyumba yake ghorofa kabisa, nyumba ya trois niveaux. Alipohamia nyumba, baada ya siku 3, mchumba.
Yake mtu mmoja akakuwa anasimama anamwambia, mbona unanijengea yako? Uko unanijengea yako vrema. Hapa ni fasi yangu, unaniingilia kwa eneo. Ule jamaa akaanza kutafuta watumishi wa Mungu. Kwa bahati nzuri wala mbaya, akaniangukia kwa mimi msema kweli. Nikamwambia papa, mbele yote ufungulie maisha yako, lazima upatie Yesu maisha yako. Mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona neema. Watakaoishi neema ni waliozaliwa mara ya pili. Baba alikuwa Katoliki disa. Nikamsomea Biblia. Hapa siambie watu kubatizwa kwa nguvu, nakusomea tu Biblia. Nikamsomea Biblia kitabu cha Mathayo sura zake za 3, pale kwenye Yesu anasema kwa mstari wa 14 ya kwamba inanipasa kutimiza haki yote nibatizwe kwa maji mengi. Na jinsi alivyomwambia Nikodemo pia ya kwamba usipozaliwa mara ya pili hautaona ufalme wa Mungu. Ule papa neema yake hakuwa mbishi sana. Hakuamini dini lakini aliamini Mungu. Tulipobatiza ule papa kwa maji mengi, hakufanya hata maombi mengine. Presence yetu mnyumba, sauti zikaanza kulia kama mafilimbi. Filimbi za alto za tenor, filimbi, filimbi, filimbi mnyumba mzima. Tukaanza kusikia tremblement de terre. Sauti zikaanza kusema kwa kibabasi. Mimi nilikuwa mbali ya Uganda kwa miaka 2 kama komia. Walinizikaka hapo. Bado waliojenga clôture ya mwami balisabuaka kaburi yangu wakaijengea nje. Lakini ndiye ndio mkubwa hapa wote. Hamsitatoka hapa. Tuliendelea tu kuingia mnyumba, tunasema tunanyunyuza damu ya Yesu, tunanyunyuza damu ya Yesu, tunamwaga damu ya Yesu, tunamwaga damu ya Yesu, tunamwaga damu ya Yesu. Hakuna haja ya kupigana sana, tunamwaga damu ya Yesu. Baadaye ile mizimu ikatoka. Haiko sadaka, haiko kitu kingine, alikubali tu kubatizwa. Kwa watu wa vile. Bwana asifiwe. Tunaweza omba na kutana hakuna mabadiliko, kumbe ni sababu Mungu anakuhitaji kwa kitu fulani. Haleluya. Ongeza amen ya juu. Mungu akasema hapa watoe sadaka ili hii jaribu itoke. Na walipotoa sadaka ikatoka. Sasa kuna vitu vingi vinafungua wanadamu, maombi na sadaka. Sema maombi na sadaka. Ile uikubali wala ukatae vile. Kama madhabahu ilijengwa inavunjwa na sadaka kila mara. Na ninakushauri kitu moja leo, usivunjake madhabahu na haujaelewa madhabahu iko maisha yako. Usivunjake madhabahu na haujajua madhabahu gani inakufunga. Kama haujaelewa somo vizuri, lazima ufundishwe. Nafikiri kuko naelewa vizuri leo. Kuna mtu anaelewa vizuri? Turushe makofi kwa Yesu.
Nakoma moninga na nga ata misolo ezomonana te na Congo. Nazelaki na assiste na lapidation, nzoka acquittement. Oh, surpris, Jésus me surpris, agréablement surpris, Jésus m'a surpris.